Ifahamu historia ya eneo linaloitwa Rusumo. Ni mradi unaofadhiliwa na World Bank ukiunganisha nchi zaidi ya tatu ikiwemo Tanzania, Rwanda na Burundi. Ni mradi mkubwa sana ambao mpaka sasa umekamilika kwa asilimia zaidi ya 80 na unatarajia muda wowote kuweza kuzinduliwa. Eneo hili unaloliona ni eneo ambalo ndiyo umeme unapoandaliwa kwa ajili ya kufuliwa. Na ng'ambo kule unakokuona ndugu mtazamaji wa Katemba Mix Comedy ni eneo la nchi ya Rwanda, na ukizunguka kidogo huku ndiyo eneo la Tanzania, na hapo ng'ambo unapopaona ni kanisa la Waadventista wa Sabato Rusumo. Endapo mradi huu utakamilika kwa asilimia 100, utakuwa umeondoa tatizo linaloikabili serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la umeme, kwani hili litaungana na gridi nyingine za taifa ikiwemo bwawa la Mtera. Ikiwekwa pamoja na matumizi ya gesi, basi Tanzania tutakuwa tumeondoka moja kwa moja katika suala zima la tatizo ya umeme. Na nyumba hii unaiona hapo mbele ni eneo la ofisi ambapo Wachina Wajerumani wanaishi. Kama niliposema hapo awali, eneo hilo linaloonekana hapo ndipo eneo ambapo sasa umeme utakuwa unafuliwa, na majengo haya bado yanaendelea kutengenezwa ili mwisho wa siku umeme uendelee kufanya kazi kama ilivyo ada. Inaitwa hydroelectric power. Na eneo hilo unaloliona, huo ni mto Kagera. Huo ni mto Kagera ambao kwa umoja wake utafanya kuweza kuhakikisha kwamba umeme unapatikana kwa asilimia zote. Wapendwa Tanzania, tumebarikiwa na mandhari mazuri, mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba umeme huu unafanikiwa. Tunazidi kumshukuru rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na gurudumu hili sasa limeachwa mikononi mwa mpendwa mwenzetu Mama Samia Suluhu Hassan. Bila shaka baada ya muda kidogo mambo yote yatakamilika. Na hapo panapoonekana mbele yako ndugu mtazamaji wa Katemba Mix ni eneo la nchi ya Rwanda. Ukitaka kwenda Rwanda basi ni lazima upite eneo moja inaitwa Customer, limezuiwa na milima hii, lakini kiutaratibu ni lazima ukagiliwe na pengine uweze kupimwa COVID kabla hujaenda nchi za watu ili usije ukaambukiza vijidudu vya korona. Wapendwa watazamaji, kwa leo sina mengi, lakini nimeona niweze kuwaletea eneo hili la Rwanda, maana watu wengi hawafahamu kama mradi huu wa Rusumo unapatikana mpakani mwa Rwanda na nchi ya Burundi. Wapendwa, ni mimi mtangazaji wako Josephat Katemba, mmiliki halali wa Katemba Mix Comedy. Karibu wote tufurahi.